Taifa Stars. Tuelekee katika harakati za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara inatarajiwa kuendelea tena hapo kesho Jumatano, ukishuhudiwa mchezo mmoja ukipigwa kwenye uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo huo utawakutanisha wenyeji wanakisha mapanda Toto Africa Mwanza na vinara wa ligi kuu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huo unatarajiwa kuwa wa kukata na shoka kutokana na historia ya timu hizo zinapokutana kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Simba ufungwa ama ulazimisha sare vijana hao wenye maskani yao katika mitaa ya Bantu na Kishamapanda. Kutokana na hali hiyo, wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia uwanjani hiyo kesho Jumatano wakiwa na uchu wa kucheza kwa hali na mali ili kuweza kuibuka na ushindi, hatimaye kufuta uteja kwa Toto Africa, ili hali Toto nao wakitaka kuendeleza utemi wao kwa Simba kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mwenzangu Yusuf Magasha alipata fursa ya kuzungumza na meneja wa Simba pamoja na kocha wa Toto Africa, akianzia na meneja wa timu ya Simba Abdallah King Kibadeni Mputa King, kisha kocha wa Toto Africa John Tegete.
Timu nasema timu imefika jana kutokea Kagera, na kwa kweli tumecheza Kagera, matokeo kama watu walivyoyapata, tumetoka nao sare. Sasa kikubwa ni kwamba lazima tufanye kila tunachoweza kufanya tuhakikishe kwamba huu mchezo wa kesho tunafanya vizuri, kwa sababu tunaona timu zinatukaribia pale katika zile pointi ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo timu iko sawa, nafikiri vijana watatekeleza wajibu wao ambao wamepatiwa na mwalimu.
Na labda kuna mapungufu gani sasa ya kiufundi ambayo yameonekana katika mechi mbili ambazo Simba imetoka sare, mchezo wa mwisho ukiwa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar?
Ya mapungufu kwa sasa hivi kwa kweli hizi timu tunazocheza nazo au timu sasa hivi hazitabiriki. Unaweza ukaona kwamba kuna mahali nitapata unafuu, lakini kwa kweli hakuna, kwa sababu ligi ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo zile timu ambazo zilifanya vibaya sasa hivi zinaamka, zinajiweka sawa. Sasa sisi kikubwa nasema tuna kasoro labda moja tu kwamba nani Amiri Maftaa ameumia katika mechi ya kule tutaweza kumtumia, lakini wachezaji wabakia wote wapo, na inshallah Mungu akijalia tunaweza tukafanya vizuri. Watakaopata nafasi ya kuja kutuona, kuja kutushangilia, mimi nasema tunawakaribisha, na pia wakiingia watupe hamasa, yani washangilie, wasingoje kushangilia wakati pale labda linapofungwa goli. Mpira unatakiwa ushangiliwe muda wote, wachezaji ndio wanahamasika. Lakini kwa na imani nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunategemea kufanya vizuri mechi ya kesho.
Sisi maandalizi kama Toto Africa tushamaliza, timu iko vizuri, tumejiandaa vizuri na sasa tunasubiri tu mechi hapo kesho. Vijana wangu wako kambini, hakuna matatizo yoyote.
Unaweza ukazungumziaje sasa maandalizi ya mchezo huu kwa ujumla, ukizingatia kwamba katika mchezo wa mwisho dhidi ya timu ya JKT Ruvu mlitoka sare katika uwanja wa nyumbani wa CCM Kirumba?
Unajua timu nyingi zimejiandaa vizuri, timu zote zimejiandaa vizuri na sisi tunacheza na timu ya Simba. Simba ni moja kati ya timu kubwa hapa Tanzania, lakini sasa hivi kwa kimpira wote tuko sawa tu, isipokuwa kwa majina sawa, lakini kimpira wote tuko sawa, hatupishani. Ndio sababu unaona hata jinsi timu zinavyokwenda na matokeo, timu zinashinda 1-0, bila bila na matokeo kama hayo. Kwa hiyo hata sisi tumejiandaa vizuri.
Nini sasa wito wako kwa mashabiki wa klabu ya soka Toto African wa jijini Mwanza na kanda nzima ya Ziwa?
Waje enjoy soka kwa sababu Simba najua anacheza mpira mzuri na sisi tunacheza mpira mzuri. Kitu kikubwa tu tunaomba waamuzi wetu wawe fair, wachezeshe kama timu zote zinatoka Tanzania. Hakuna timu inatoka Burundi wala ambayo inatoka Kenya, wote zote zinatoka Tanzania. Basi watuchezeshe kama wote ni wachezaji wa timu ambazo za Tanzania basi. Kwa sababu waamuzi wetu wanajua mwamuzi aliyepita alitufanyia mambo ambayo sio sahihi, anaua move, anafanya nini vitu vile, na sisi ni watu wa mpira tunajua sheria ya 17 zinavyokwenda. Sasa kama watawaudhi wachezaji wetu mle kwa sababu ya kupendelea timu, haipendezi.
Ni John Tegete huyo kocha wa klabu ya soka ya Toto Africa Mwanza na Kishamapanda, ambao kesho watamenyana vikali na Simba ya Dar es Salaam. Ni akihitimisha taarifa ya mwenzetu Yusuf Magasha ambaye awali alihojiana na meneja wa klabu ya Simba Kibadeni Mputa King. Na tayari oma ya pambano hilo imekwisha panda miongoni mwa mashabiki wa Toto Africa, huku wakijipa moyo wa kuwafunga wekundu hao wa Msimbazi hapo kesho. Mwenzangu Deukaji Makomba amezungumza na mmoja wa mashabiki wa Toto Africa, Godfrey.